Karibu tena mpendwa mtazamaji na ambaye uko katika safari hii ya Zaburi siku 150. Zaburi ya 13 kama Zaburi ya 12 iko na kichwa kuomba msaada. Sala hii ya Zaburi 13 ni sala ambayo tunataka kuileta mbele za Bwana na kusoma haya maneno. Ni sala ambayo iko kwa njia ya kifupi tu, iko katika mistari 6 peke yake. Hebu tuanze kwa maombi na kumwambia Bwana fungue macho yetu tupase kuelewa yale yote yako moyoni mwake. Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, jioni ya leo, mchana wa leo, tukiomba kwa nguvu zako utuonekanie na utuonyeshe njia na rehema zako ukitufungulia njia. Kwa hivyo Baba, sasa tunaomba tunaposoma haya maneno na hata hizi sala zinapokufikia, uende kujibu na kutujaza kwa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mpendwa unayenisikiliza, unayeniangalia, unayenitazama, mimi ni wenyu Malcolm David ambaye Bwana ameniandaa kuweza kunahodha safari hii ya Kiswahili kupitia Zaburi. Leo tuko kwa Zaburi ya 13, safari inasonga hadi 150. Bwana anatusaidia na tumesaidika na Bwana. Sala ya kuomba msaada kwa mwimbishaji, Zaburi ya Daudi. Mpaka lini, e Bwana? Je, utanisahau milele? Utanificha uso wako mpaka lini? Nitapambana na mawazo yangu mpaka lini? Na kila siku kuwa na majonzi moyoni mwangu. Adui zangu watanishinda mpaka lini? Nitazame, unijibu, e Bwana Mungu wangu. Yatie nuru macho yangu, ama sivyo nitalala usingizi wa mauti. Adui yangu atasema, nimemshinda. Nao adui zangu watashangilia nitakapoanguka. Lakini nitategemea upendo wako usiokoma. Moyo wangu unashangilia katika wokovu wako. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa amekuwa mwema kwangu. Sala hii ni mwafaka kwa wakati ambao, kama sala nyingine iko katika kitabu cha Zaburi 102. Ni sala ambayo Mungu ametuandalia kumpitia Daudi kutuonyesha yale mambo ambayo kama wanadamu tunaenda kuyapitia. Unasikia ni kama Mungu amekusahau. Unasikia ni kama ameficha uso wake. Lakini ningependa kukuhimiza mpendwa, ya kwamba Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukuacha. Hawezi kutuacha. Ako nasi hata mwisho. Cha msingi ni umpatie Yesu maisha yako kama bado hujaokoka. Na kama umeokoka, uwe na tumaini ya kukaa ndani ya neno la Bwana bila wasiwasi ya kwamba atakuja. Magumu yakija, unapambana na mawazo hayo ukijua ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Yesu atakuacha. Sura ya 5 na ya 6, mstari wa 5 na 6 inasema, lakini ninategemea upendo wako usiokoma. Upendo wa Mungu ambao usiokoma ni jambo ambalo linatupatia imani ya kwamba atakuja na hatachelewa. Moyo wangu unashangilia katika wokovu wako. Hata kama sioni chochote, najua wokovu wako uko. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa amekuwa mwema kwangu. Amen. Zaburi ya 13. Huko hapo ningekuhimiza uendelee kusoma neno hii, mistari 6 ya Zaburi 13 ikutie nguvu. Tunaendelea kusonga katika safari hii. Tunasonga, tunasonga. Bwana anatusaidia. Wacha tuombe tunapomaliza.
Kama uko hapo hujaokoka, kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 kinasema na kufundisha. Na wewe ambaye uko hapo umeokoka na uambii wengine waokoke, ni vizuri uweze kujua jinsi ya kuwaeleza na waokoke, si kwa nguvu zako au usemi wako ambaye yoyote ataenda kuokoka. Ni kwa neno la Mungu ambalo litaingia moyoni mwake na akikiri kwa kinywa chake. Inasema hivi kwa Warumi 10, ukikiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana na uamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua siku ya tatu, utaokoka. Amen. Wacha tuombe pamoja. Rudia baada yangu. Sema, Bwana Yesu, nakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana. Naamini kwa moyo wangu ya kwamba Mungu alifufua siku ya tatu. Andika jina langu katika kitabu chako cha uzima wa milele. Nimeokoka. Ya zamani yamekwisha, yale mapya yamekuja. Nijaze na Roho Mtakatifu na moto wako katika jina la Yesu. Amen. Acha tuende kuomba tukimaliza. Baba, naomba kwa sababu ya upendo mkuu ambao umetupa siku ya leo, ya kwamba umeenda kuhimiza mioyo yetu, ya kwamba kwa upendo wako usiokoma tunaegemeza mioyo yetu, tunategemea hiyo upendo usiokoma. Tunategemea tukijua hauwezi kutusahau, hauwezi kutuacha. Kwa hivyo Baba, wewe chukua usukani, tunashangilia katika wokovu wako. Tutakuimbia e Bwana, kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Asante tunapoingia katika hii wiki mpya, tunapoingia katika kipindi kipya cha mwaka huu, kichwa cha mwaka huu katika Biblia, katika kalenda ya Biblia, mwaka 57 83. Tunaomba Baba uende kutimiza yale yote ambayo unaenda kutaka kufanya na maisha yetu. Maisha yangu Baba na kukabidhi wewe. Baba, nasema ni asante kwa sababu umenisikia. Tunategemea upendo huu wako katika jina la Yesu. Amen. Ningependa kuhimiza wewe ambaye ungependa kushirikiana nami kwa njia ya kutoa, nambari ya kutoa matoleo ni 0722 087 087, na Bwana atakubariki unapoendelea na hiyo kusoma hilo neno. Barikiwa. Kwa heri.